Shukrani na pongezi nyingi sana kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya na anaendelea ya kuimarisha swala la takwimu kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hasa kuimarisha taasisi hii ya takwimu kuweza kuwezeshwa na kuweza kufanya kazi zao kwa umahiri mkubwa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Kwa sababu tunasema yote yamefanyika, bahati nzuri mtakwimu mkuu amesema utashi wa kisiasa. Yote haya yamefanyika kwa sababu yuko mtu ambaye ana utayari wa kuona nchi yetu inapata takwimu sahihi, lakini sio tu inapata, inazitumia takwimu hizo kwa ufanisi mkubwa. Tumeelezwa pia kuwa maadhimisho ya Siku ya Takwimu Afrika kwa mwaka huu yanafanyika chini ya kauli mbiu inayosema uboreshaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara la Afrika, mchango wa takwimu rasmi katika mageuzi ya kiuchumi na maendeleo endelevu Afrika. Hapana shaka yote kuwa kauli mbiu ya mwaka huu katika bara la Afrika imebeba maudhui makubwa yenye kudhihirisha umuhimu na nafasi ya pekee ya takwimu rasmi katika kupanga na kutekeleza mipango na programu za maendeleo katika bara la Afrika. Mfano mzuri ni huu utekelezaji wa mkakati wa bara la Afrika la kuanzisha eneo huru ambalo viongozi wetu wa bara la Afrika wameamua kulianzisha ili kuimarisha uchumi na maendeleo ya bara letu kwa maslahi mapana na ustawi wa wananchi wa bara la Afrika. Kauli mbiu hii inakwenda sambamba na kauli mbiu ya Umoja wa Afrika wa mwaka 2023 ambayo ni uharakishaji wa utekelezaji wa eneo huru la Afrika. Kauli mbiu hii ya Umoja wa Afrika inahimiza na kuzitaka nchi za bara la Afrika kuimarisha mifumo ya kitakwimu ili kuanzisha na kutumia takwimu zenye ubora na kutumia fursa zitokanazo na takwimu nyingine zinazozalishwa katika sekta binafsi na mashirika mengine. Nilimsikia hapa mkuu wa chuo akisema diga data. Ndugu wageni waalikwa, nafarijika kuona kuwa maadhimisho haya yamejikita katika kutekeleza lengo hilo ambalo shughuli mbalimbali zilizoandaliwa kabla ya kufikia siku ya leo ya kilele zinaakisi lengo la maadhimisho haya. Takwimu mkuu, ni kushukuru sana. Nimesikia mlianza sherehe hizi maadhimisho kwa namna mbalimbali ambazo leo tunafikia kilele. Hongereni sana. Nimearifiwa pia kuwa miongoni mwa shughuli za maadhimisho haya ni uzinduzi wa matokeo ya utafiti wa athari za uwepo wa nishati endelevu kwa mwaka 2021/22, ambapo matokeo yameonyesha kuwa 72% ya kaya zote Tanzania bara wanaishi katika jamii yenye upatikanaji wa umeme. Maana yake ni kwamba shughuli za kiuchumi kwa wenye viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa wana fursa ya kujiajiri wenyewe na kujipatia kipato chao cha msingi. Sanjari na uzinduzi wa taarifa hii ambayo imeonyesha mafanikio makubwa katika kukuza ujenzi wa viwanda tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2023, jana kulikuwa na kongamano la kitaifa ambalo lilitukutanisha wazalishaji na watumiaji wa takwimu, miongoni mwao ni maafisa mipango, wachumi na watakwimu kutoka wizara, idara na wakala wa serikali, sekta binafsi, wahadhiri wa vyuo na watafiti. Wajibu wangu kueleza kidogo uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita na zilizotangulia katika sekta ya takwimu na namna nchi yetu inavyopiga hatua katika tasnia ya takwimu na kuwa miongoni mwa nchi zenye kuzalisha takwimu bora barani Afrika. Watakwimu, Tanzania ina takwimu bora zinazoaminiwa sio tu Afrika hata duniani. Sasa hili ni jambo la nyie wenyewe kujipongeza kwa sababu ndio mnaotengeneza hizo takwimu. Mwaka 2010 serikali ilipitisha na kutekeleza mradi mkubwa Uliojulikana kama mpango kabambe wa kuboresha na kuimarisha takwimu nchini, yani Tanzania Statistical Master Plan, ambao ulitekelezwa hadi mwaka 2018. Moja ya mafanikio makubwa ya mpango huu ni pamoja na kuimarika kwa mfumo wa uzalishaji na usambazaji wa takwimu nchini kwa kuboresha mazingira ya kazi, ikiwemo ujenzi wa ofisi bora za kisasa za NBS na OCGS, kujenga uwezo wa takwimu kitaaluma kutoka wizara, idara, taasisi za serikali na kuwezesha upatikanaji wa vitendea kazi. Kupitia mradi huu, tathmini ya Benki ya Dunia mwaka 2016-17 ilitambua Tanzania kuwa nchi ya pili inayozalisha takwimu bora baada ya nchi ya Afrika Kusini katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Jipongezeni sana kwa kazi hiyo nzuri. Kufuatia mafanikio haya, serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, awamu ya pili ya mpango kabambe wa kuimarisha na kuboresha takwimu nchini, yani Tanzania Statistical Master Plan 2, ambao umeanza kutekelezwa Julai mwaka 2023. Struggle for fittest, eh? Yaani kila mtu alikuwa anapambana kufanya lobbying ili yeye apate kuliko mwenzake. Ndio maana mgawanyo wa maendeleo pia ulikuwa unategemea nani ni mwepesi kuyafuatilia kuliko mwingine. Lakini sasa hivi mgawanyo wa rasilimali za nchi yetu zinagawanywa kutokana na mahitaji ya eneo husika, na hii isingewezekana bila kuwa na takwimu sahihi. Na hapa wananchi lazima waelewe. Tunaenda vijijini wanashangaa, si kama zamani hadi mtu apambane kweli kweli kupata darasa, kupata shule. Sasa hivi tunapata shule inajikuta imeingiziwa pesa, haijaomba, haijafanya chochote, inasema tumeletewa shule nzima kujenga, tumeletewa madarasa 10 kuyajenga, tumeletewa kituo cha afya kujengwa. Ni kwa sababu serikali ina takwimu, inatumia zile takwimu kusambaza na kugawa rasilimali kutokana na maeneo ambapo kuna mahitaji. Kwa hiyo ndio maana wananchi wanashangaa, ameletewa kituo cha afya. Tumekuta kituo cha afya kimeletwa. Hata sisi wengine viongozi tunasema tumeshapata hela, hatukuwa tunajua, lakini Wizara ya Fedha, Mipango kupitia takwimu na wenzetu wa NBS wameshatengeneza sura ambayo ukikaa hapo Mheshimiwa Rais anajua wapi kunahitaji kitu gani kwenye eneo la nchi yake. Haya ni mapinduzi makubwa, ni maendeleo makubwa, tunatakiwa Watanzania wote tuyashangilie na kuyapongeza. Wakati tukiadhimisha siku ya takwimu Afrika kwa miaka 33 sasa, tunakiri kuwepo kwa hatua mbalimbali za kuimarisha mifumo ya uzalishaji wa takwimu katika nchi za bara la Afrika. Pamoja na mafanikio hayo, bado changamoto hazikosekani. Kwa sasa watakwimu wote hawana budi kuhakikisha takwimu hizi zinasambazwa kwa wadau wote na katika ngazi zote za utawala ili zitumike kwa wakati katika mipango jumuishi ya wananchi. Wadau wote katika bara la Afrika tushirikiane kwa hali na mali katika eneo hili la uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi za nchi na hatimaye kwa bara zima la Afrika. Nitoe wito kwa viongozi wa bara la Afrika, kama ambavyo dhamira yao njema ya kukubaliana juu ya uwepo wa takwimu, basi ni wajibu wetu wote kuhakikisha tunazitumia takwimu hizo kwa maslahi mapana ya bara letu la Afrika. Nitoe wito wangu kwanza, nianze na ofisi ya takwimu kuhakikisha nasambaza takwimu nazozalisha katika ngazi zote za utawala na hususan katika wilaya zetu ambapo sera ya D by D inatekelezwa kwa kugatua madaraka kwa wananchi. Wataalamu sasa, matumizi ya takwimu si swala la kujiuliza, ni swala la kuchukua hatua, ni swala ya kutekeleza.